Safari ya Marekani imekuwa ya baraka sana, na ndio moja ya sababu kuja hapa tena kuonyesha shukurani zangu kubwa sana kwa Mungu, kwa Clouds Media pamoja na Watanzania kwa jinsi ambavyo waliweza kuniunga mkono, kunisapoti nikaweza kusafiri kwenda Marekani.
Amen. Ndio. Clouds. Aha.
Labda kwa baadhi ambao kwa mara ya kwanza niangalia hawaelewi ni sababu gani nilienda Marekani. Kwa kifupi sana tu kwamba kwa yule ambaye ni mara ya kwanza, mimi naitwa Mtume Moses Kingu kama ambavyo amenitambulisha Jimmy. Natokea Maramba Mawili, kiongozi wa kanisa la Uzima katika Neno pale Maramba Mawili. Nilipata tatizo mwaka 2011. Nikapata brain tumor. Ni uvimbe ambao uko kwenye kichwa. Uvimbe ule uliathiri mishipa ya macho yangu. Kwa hiyo ililazimu kwenda India nikafanyia operation ya kichwa. Na baada ya ile operation ya kichwa macho yangu yaliweza kuathirika kuona. Sikuweza kuona. Kwa hiyo singeweza kuandika, kutembea peke yangu of course. Kwa maisha yalikuwa kama yamesimama. Hayawezi kuendelea. Na ilikuwa ni mazingira magumu sana. Katika mazingira yale ndipo nikapata fursa ya kupata shule. Kwa sababu kati ya vitu ambavyo nilikuwa navitaka ili maono yangu na ndoto zangu ziendelee, ni sasa hivi tunaishi katika teknolojia. Sasa kompyuta usipoweza kuijua na kuitumia, unakuwa umeshakaa kwenye kisiwa fulani, umejifungia gerezani. Na mimi nikasema siwezi kuona, nitawezaje kuendelea kuinteract, yani kuchangamana na ulimwengu huu kupitia utandawazi, kupitia teknolojia.
Kuendelea na kama sioni.
Nikajaribu kupeleleza, nikagundua kwamba kuna uwezekano na kuna teknolojia programs ambazo ziko wenzetu kule nchi zilizoendelea. Unaweza kwenda ukajifunza ukatumia kompyuta vizuri kama kawaida. Hiyo ikanipa shauku kutaka kwenda. Nilipopeleleza kupata kile chuo inaitwa Louisiana. Louisiana Center for the Blind, na ni jimbo liko na jimbo lenyewe linaitwa Louisiana. Kwa kweli ilitakiwa hela nyingi sana, na ndio sababu ya kuja hapa media wakati ule nikiomba Watanzania tusaidiane ili nikienda nami nirudi niwasaidie Watanzania wale ambao wapo katika mazingira ambao mimi nimepitia. Na nikatambua angalau mimi nilipata fursa ya kusikika na kuongea, kuonekana, lakini kuna watu walio katika vijiji, katika majumba yao wamefungiwa tu, wengine wanaona aibu kujitambulisha na mtu ambaye haoni. Kwa hiyo wanaona hii aibu ni mfiche, watoto wanafichwa, na wale wenyewe wamekuwa wakiumia, wana uchungu ndani, hawana tumaini, kama wamekataliwa fulani, wametengwa fulani. Mimi nikasema hapana, mimi ni mtumishi wa Mungu, nitasaidia kizazi changu. Kwa nini Mungu aliruhusu jaribu hili nipitie mimi? Hebu acha mimi nifanyike chombo cha baraka kwa Watanzania, hasa wale ambao wanapitia matatizo kama ambao mimi nimelipitia. Na kwa kweli nilipoenda Marekani, shule ile nimesoma vitu vingi kwa kweli, nilipata fursa kubwa. Nimesoma masomo ya Biblia pia kwa mwaka mmoja na zaidi. Alafu nimesoma saikolojia, alafu nimesoma elimu saidizi kwa watu wasioona. Ile elimu saidizi kwa watu wasioona tunajifunza vitu vingi sana. Mojawapo unafundishwa jinsi ya kutumia teknolojia ambayo ni kompyuta, ambayo ndio ilikuwa tamanio langu la kwanza. Ya pili, unafundishwa jinsi ya kutumia yale maandishi yanaitwa Braille au kwa Kiswahili nukta nundu. Alafu unajifunza vitu ambavyo vinakufanya uwe independent, yani uwe uhuru au upunguze utegemezi. Kwa sababu huwezi kabisa wakati mwingine, kwa sababu ukiwa uoni lazima tu utataka usaidizi fulani. Lakini tunajaribu aidha kupunguza usaidizi ule au hata kuuondoa kabisa ikiwezekana. Niliingia kwenye shule ya mapishi. Mimi naweza nikatrain mtu akaenda kupika hoteli kubwa kubwa kabisa, kwa sababu nina masomo mengi. Napika mwenye nishangaa sana, nikaweza kupika mikate, keki, pizza.
Katika hali hiyo hiyo uliokuwa nayo.
Katika hali hii hii. Na tena kule hata kama unaona kidogo unapewa kitu kinaitwa sleep shade, yani hiyo ni kama kitu cha kuvaa usoni ili usione kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu wanataka kukufundisha ukiwa hutumii sehemu yoyote ya wa kuona ili uweze kuelewa mazingira utakapoenda kumfundisha yule asiyeona kabisa.
Ya kuona.
Kwa hata wewe mwenyewe ukienda, wako watu wengine pia ambao wanaona tu wanakwenda pale kujifunza ili kusaidia wasioona, ili ujue hata Yesu unajua alikuja alipitia maisha yetu akahisi hali zetu, ndio akaenda kutukomboa. Sasa mimi nimeweza kupika vitu vingi sana.
Wewe ulivishwa hiyo mashine Pastor Apostle, najua uoni, ulivishwa hiyo?
Yeah. Nilivishwa, of course, nilikuja iko pembeni, iko mahali inavishwa kabisa, huwezi kuona kabisa.
Iko mahali.
Na
Na unakuwa nayo masaa yote au wakati ukiwa darasani ama ukiwa nyumbani?
kuna sheria, yani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 hautaki kuiondoa.
Saa kupika. Saa zote umevaa.
Saa zote umevaa.
Saa zote umeivaa. Kwa hiyo sasa hile unapoivaa saa zote na unapewa assignment, yani unapewa majukumu, mambo ya kufanya. Unaweza ukatumwa, kama mimi wakati fulani nilitumwa, niko Louisiana nikatumwa kwenda Georgia. Georgia ni jimbo lingine, au Oklahoma au Texas, na unaenda peke yako na
Na kumbuka Apostle, wewe uone sasa unaendaje? Yaani mimi najiuliza.
ndio hilo sasa, ndio maana ya darasa. Ndio maana ya darasa na mbinu ambazo wenzetu unajua matatizo hufundisha njia, mbinu.
Anasema unasemaga Samuel kwamba tatizo linakupa njia.
Maanake lazima maisha yaendelee.
Lazima.
Kama unataka kufa basi ujitahidi usichimbiwe kaburi uzikwe. Lakini kama kwa kweli unataka kuishi, tatizo lile lazima utafute njia uweze kupambana nalo ili maisha. Kwa hiyo nafikiri watu walijiongeza wakapambana, wakaona njia hizo.